Polepole, ulikuwa unazungumza issue ya utekelezaji kwenye ilani. Kuna mtu hapa tulizungumza naye na akazungumza kwamba hamjatekeleza ilani yenu hata kwa asilimia
Ndio.
Hata kwa asilimia 30.
30. Sasa yuko hewani, natamani tumsikie kidogo. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya kazi?
Njema tu. Bwana Humphrey Polepole yuko hewani wakati huu.
Ndiyo.
Basi naomba ujitambulishe alafu utauliza moja kwa moja kile ambacho ulituambia kwamba hata asilimia 30 ya ilani yao hawajatekeleza. Jitambulishe moja kwa moja alafu uende kwenye swali lako lina hoja yako ya msingi.
Asante. Naitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge wa jimbo la Tarime mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti kwa chama cha CHADEMA. Juzi nilikuwa na interview na nyie na mkaniuliza kweli kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, je, umetekelezeka kwa asilimia 90? Nikawaambia kwamba kwa sisi ambao tunasoma ilani, ukichambua sekta by sekta yale ambayo waliahidi watatekeleza kati ya 2015 mpaka 2020, kiuhalisia utekelezaji wake haujafika asilimia 30 au 35. Hiyo ndio nisema. Sasa kwa sababu Polepole mpo naye hewani na muda ni mchache, naona kuna echo, si mnanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri, endelea kuongea mheshimiwa.
Kwa mfano tu na nimechukua kwa uchache sana, ingekuwa nikipata like masaa mawili matatu ningechambua kwa kirefu, ila pia niwaombe Watanzania waweze kusoma, maana ilani ya CCM iko kwenye mitandao, waisome, waidadavue, waone utekelezaji kiuhalisia ni asilimia ngapi. Ukija kwenye ilani yao ambayo ina kurasa 217, kwenye kurasa wa 18 wamezungumzia sekta ya mifugo mathalan, kipengele cha B walitueleza kwamba watatenga, watapima, watamilikisha wafugaji maeneo kwa ajili ya ufugaji ili kutatua migogoro ya ufugaji na wakulima kutoka hekta milioni 1.4 iliyokuwepo mpaka mwaka 2015 hadi kufikia hekta milioni 5 mwaka 2020. Sasa ningependa Polepole waambie Watanzania wameshapima, wametenga na kumilikisha hizo hekta milioni 5 kama ambavyo waliahidi kutoka milioni 1.4 mpaka milioni 5. Lakini pia kwenye sekta ya mifugo walituambia kwamba Watanzania iwapo wakipewa ridhaa watajenga marambo kutoka 1378 yaliyokuwepo mpaka mwaka 2015 hadi marambo 2000 kwa mwaka 2020. Means wamejenga marambo 622. Sasa watuambie ni marambo mangapi wamejenga so far? Wamejenga haya 622 au wamejenga zaidi? Kwa sababu mimi ripoti ya mifugo, wizara ya mifugo na uvuvi, kila siku watu wa bajeti wanaleta wanatueleza. Sasa Polepole waambie Watanzania wametekeleza kwa asilimia ngapi. Ukienda kwenye uvuvi, kama nilivyosema muda ni mchache, walisema mojawapo kwenye kipengele B cha ilani yao kwamba serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi na mashirika ya vyama vya uvuvi watanunua meli 5 za kuweza kuvua bahari kuu kwa kipindi cha miaka 5 hiki. Na kwa kufanya hivyo wangeenda kukuza ajira kwa Watanzania 15,000. Sasa tungependa kujua kama Watanzania wamenunua meli ngapi za uvuvi wa bahari kuu. Je, wamenunua hizi meli 5 kama walivyoonyesha kwenye ilani yao au la?
Asante sana mheshimiwa.
Lakini pia walisema watajenga kwa haraka haraka, wangejenga bandari ya uvuvi Pwani ambayo pia ingeweza kutoa ajira 30,000 kwa ajili ya hawa hizi meli za uvuvi kwenye bahari kuu kuweza kunani hapo.
Mheshimiwa,
Wamefanya. Kwenye utalii walisema wangeweza kupandisha kutoka milioni 1.1 mpaka milioni 2. Je, sasa hivi utalii umekuwa kwa kiasi gani? Usafiri wa anga, wa kumalizia kwa haraka haraka, kwa sababu inanigusa kule kwetu. Walisema wangepanua kwa mfano uwanja wa ndege wa Mwanza. Tunajua Mwanza mpaka uwe na hadhi ya kimataifa. Mwanza ndio ina hub kule kanda ya ziwa kote, ambapo tuna utalii, mbuga ya Serengeti, tuna ziwa Victoria pale, samaki nini, lakini mpaka sasa hivi watu waambie, wanasema wangeweza kuboresha uwe na hadhi ya kimataifa. Ni ndege gani ambayo inatua Mwanza ya kimataifa?
asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa time yako.
Lakini
Bwana Humphrey Polepole yuko hapa pandani, atatujuza hayo yote kupitia Global TV na Watanzania watamsikia na wataelewa kile ambacho atakizungumza moja kwa moja. Bwana Humphrey Polepole, mimi nakupa nafasi ya kuchagua kati ya hayo ambayo uko huru kuweza kuyajibu kati ya hayo. Naamini hatuwezi kuyajibu yote kutokana na muda wetu, lakini yes.
Bana, muda ndio umeisha hivyo. Na maswali mimi kwanza nashukuru maswali haya mepesi.
Ehe. Twende kazi.
Na mimi nimshukuru Matiko kwa maswali haya.
Sawa.
Na mimi nilikuwa nimuongezee hoja mbili. Yaani nilipojua anatoa hoja nikasema nitampa na nyongeza mbili.
Wewe mpatie tu, anatutazama sasa hivi.
La kwanza, Esther ni shuhuda kwamba barabara ya kutoka Makutano, Nata, Mugumu, Serengeti haijawahi kuwa na lami. Tunapozungumza saizi ile barabara ni mkeka hatari.
Okay.
Jamaa saizi wanakaribia Serengeti Mugumu. Hilo la kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo nazungumza mambo ya Mara kwa sababu anatoka Mara.
Ndio.
Esther awe shuhuda, barabara ya kutoka Mugumu Serengeti kwenda Tarime kupitia Tarime vijijini Nyamongo kwenye mto Mara, ajali nyingi zikitokea pale kwa sababu daraja ni dogo na linapitisha gari moja.
Sawa.
Limepigwa daraja pale. Da! Si nikwambiaje yani. Si yani nakosa maelezo mazuri sana.
Ehe.
Daraja kubwa. Mimi mwenyewe nimekwenda kukagua utekelezaji wa ilani pale.
Sawa.
Watu wa kule, kama kuna kitu sisi tutapewa kura, Mugumu kwenda Tarime vijijini Nyamongo unapandisha mpaka unafika Tarime mjini. Ni hiyo barabara.
Sawa.
Hatari. Haya. Kwa sababu anatoka Mara. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya wa Musoma. Na Musoma na halmashauri mbili mjini na vijijini.
Ndio.
Mradi mkubwa wa kihistoria wa maji Bukanga, Musoma mjini, unaotoa maji zaidi ya 150% ya mahitaji ya watu.
Ndio.
Musoma pale. Mradi wa maji kutoka, kuna sehemu moja ukiwa unakwenda Musoma vijijini, kabla ya kufika Suguti kuna mradi wa maji pale unatoa maji Ziwa Victoria, unapeleka mpaka Butiama kwa Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Haijapata kuwepo.
Sawa.
Mradi mkubwa kabisa wa maji Mara. Lakini kwa sababu sasa nisema hizi zilikuwa nyongeza, nirudi kwenye wafugaji.
Sawa.
Nataka nyinyi mwe mashahidi haya yanayotamka.
Tutakuwa mashahidi hapa.
Wafugaji. Mnakumbuka siku moja Rais Magufuli aliwaita mawaziri Ikulu, waziri wa utalii na maliasili nafikiri, akamuita waziri wa ardhi, akaita, walikuwa mawaziri kama watatu wanne hivi. Kisha baadaye akatengeneza timu ya mawaziri, akawawezesha, walikuwa wanatoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa helikopta.
Okay.
Ili waende wakafanye survey ya kupunguza maeneo ya hifadhi ili yaongezewe kwenye maeneo ya vijiji ambapo shughuli kubwa ni mbili, ni ama ukulima au Je, mnakumbuka jambo hilo au hamkumbuki?
Ufugaji. Okay. Tunakumbuka, tunakumbuka.
Mnakumbuka hamkumbuki?
Tunakumbuka.
Mbarikiwe sana, tuendelee. Hoja ya Malambo. Nitampa mifano miwili tu kuonesha ya kwamba tuko very serious na jambo hili.
Sawa.
Na mnaifahamu wilaya inaitwa wilaya ya Longido.
Naifahamu kwa wafugaji huko.
Wilaya ya Longido iko kama kilomita 80 mpaka 100 kutoka Arusha mjini.
Ndio.
Wilaya ya Longido tangu uhuru wa nchi hii haijawahi kuwa na maji ya bomba.
Okay.
Haijawahi kuwa na maji ya bomba. Huwa wanatumia maji kutoka milimani pale Longido. Wana katanki kao kadogo kanakusanya maji yanasambazwa mpeche mpeche kwenye eneo la Longido pale mjini na mpaka Namanga kwa shida. Mojawapo ya mambo ya kihistoria Magufuli amefanya na Chama cha Mapinduzi ni kuchukua maji kutoka mto Simba, mlima wa Kilimanjaro.
Ndio. Okay.
Maji yakasafiri kwa kilomita zaidi ya 80 mpaka Longido mjini mlimani.
Sawa.
Njiani maji yamewekewa machepuko. Ndio mradi kihistoria nafikiri hapa Afrika ambao ni mkubwa. Miradi kama iko, lakini huu ndio mkubwa ambao maji yanapelekwa ya kunywa kunywa watu na mifugo.
Mm.
Unajua unatakiwa upeleke mifugo yako kule ambako wanafuga katika nyika, unatafuta maji, kuna madimbwi wanakunywa.
Mm.
Lakini hapa serikali imetengeneza mchepuko wa bomba na kuweka lambo ndogo zinazomiminiwa na maji kutoka mtoni kwenye bomba kubwa la maji yanayokwenda kunywa watu, ili ng'ombe nazo zifaidike na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo anauliza
Nikisema hivi tutamwambia ndugu Matiko, unafahamu mradi wa maji kutoka, umejua wanaita West Kilimanjaro, mto Simba kwenda mpaka Longido?
Mm. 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 Ndio. Mm.
Huo ni mradi mega mkubwa.
Okay.
Naondoka hapo na kwenda wilaya ya Monduli.
Sawa. Sawa.
Wilaya ya Monduli ni wilaya pana sana. Miradi yote tunasanifu na kujenga kwenye maeneo ya wafugaji.
Mm.
Unaposukuma maji kwenye mabomba, lazima tuweke matoleo kwa ajili ya mifugo. Hiki kitu ni endelevu, ni kitu ambacho kimeongezewa ubunifu katika kipindi hiki, hakitaisha sasa, lakini tutaendelea.
Mm.
Nitaka niseme hili la kuhusu Malambo na nikatoa mfano wa Mto Simba.
Sawa. Sawa.
Kuhusu meli, sasa tunanunua meli 5.
Meli, yeah.
Unajua hawa tatizo lao, wakati wale wana discuss mambo serious, wao kutoka nje.
Mm. Mm.
Sasa usitegemee ukitoka nje bado kiwango chako cha maarifa kitakuwa sawa na wale walibaki ndani.
Okay.
Kwa mara ya kwanza tumefufua shirika letu la uvuvi la taifa, Tanzania Fisheries Corporation.
Mm.
Okay.
Okay.
Tunavyozungumza mpaka mwezi Desemba mwaka huu, meli ya utafiti na uvuvi kubwa itakuwa imetia nanga hapo Kigamboni.
Mm. Mm.
Pesa iko tayari, imetengwa, na kazi nyingine kubwa ni kufufua miundombinu ya kiwanda, mashine, majokofu, mitambo ya kuchakata samaki na mambo yote ya Kigamboni hapa.
Mm.
Lakini unajua unapozungumzia kuhusu kufufua mambo ya uvuvi, inatakiwa pia iende sambamba na kufufua shirika letu la huduma za meli
Ndio.
Mm.
Ziwa Victoria, ambayo ndio ilikuwa mmiliki wa meli zetu kule zote, MV, hata zile kwa mfano ilikuwepo sasa hivi MV Victoria, hii new MV Victoria hapa kazi tu, MV Butiama, alafu kuna MV Umoja, hata ile ilikuwa imezama MV Bukoba, na zote zile wale zile.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Tunapozungumza sasa hivi ninyi ni mashuhuda, mmeiona MV Victoria imerudi ziwani ama haijarudi?
Ndio.
Imerudi.
Imerejea, yeah.
Unajua kwa nini haijaanza kufanya kutoa huduma? Ni kwa sababu ya corona, kwa sababu wale wanaita wanao certify, wanaotoa kibali cha kusema hii imekamilika ni wale wamejenga kutoka Korea ya Kusini.
Mm. Kibali. Mm.
Ndio imechelewesha, imeshatengenezwa.
Okay.
Mule ndani ni kama Titanic.
Mm.
Unajua movie ya Titanic?
Mm.
Ndivyo ile meli ilivyo. Lakini pale pembeni kuna meli mpya inajengwa, itakuwa meli kubwa namba 1 katika eneo la maziwa makuu. Niseme chap chap na muda umeisha. Utalii.
Mm. Ndio.
Amezungumzia vitu, amezungumzia kitu kimoja kuhusu Mwanza.
Mm.
Ni kweli 80% ya mbuga ya Serengeti iko mkoa wa Mara. Na mimi mara nyingi hujinasibu kama mtu wa Mara vile vile, kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya kazi kule.
Sawa.
Kwa mambo ya Mara nayafahamu vizuri sana.
Mm. Mm.
Unajua kule Mara tutafanya vitu viwili.
Sawa.
Tutajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Mara,
Mm. Mhm.
kama kilomita 20 kutoka Musoma mjini ukiwa unaenda Busekela.
Okay.
Anayetoka Mara atanielewa vizuri sana.
Ndio.
Hilo vizuri sana.
Wanakupata watu wa Mara, wako wengi sana hapa.
La pili, tutauboresha uwanja wa ndege wa Musoma mjini ili huduma za kushusha watalii ziendelee.
Mm.
Na Musoma mjini traffic yake kubwa, nikisema hivi watu wa ndege wanajua, yani traffic ya ndege pale, yani wingi wa ndege zinazoingia Musoma mjini ni kwa ajili ya Serengeti.
Mm. Wa ndege. Mm. Okay.
Lakini ili kwa sababu 80% ya mbuga iko Mara, tumejenga hospitali kubwa Serengeti ili itoe huduma za level ya kiutalii kwa ajili ya watalii ambao wanakuwa wengi kwenye eneo la mkoa wa Mara.
Mm. Okay. Mm.
Amezungumzia Mwanza Airport.
Ndio.
Jamani, Mwanza ni international airport.
Ndio.
Okay.
Nataka kuwapeni mfano.
Viwango vya kimataifa hivi.
Je, unajua la kwanza tumejenga control tower mpya ambayo ndio iko juu kwa maana ya uinuko wa control tower zote Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Mm.
Mkienda Mwanza mwe mnaangalia mambo haya.
Sawa.
Hilo la kwanza. Tumeuongeza uwanja ule kwa kilomita zaidi ya 1.5. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, uwanja wa ndege wa Mwanza ndio uwanja mrefu kuliko viwanja vyote vya ndege hapa Tanzania, ikiwepo uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Mm. Wa kimataifa Julius Nyerere. Okay.
Juzi mnafahamu ilitua hapa ndege ya Rwandair ya mizigo. Imechukua minofu straight kutoka Mwanza imepeleka minofu wapi? Huko Ulaya, Ubelgiji, Juu siku tatu zilizopita imetua Ethiopian Airways, ndege ya kubeba mizigo, imechukua minofu ya samaki pale imepeleka Ulaya.
Ubelgiji nafikiri kitu kama hicho ya.
Sasa kwa wale ambao tuna interest, mimi nilivyokuwa mdogo nilitaka kuwa rubani. Kwa hiyo najua mambo ya anga anga na nini, na kwa sababu nafuatilia mambo ya CCM na nini, ninafahamu vizuri kuhusu utekelezaji wa ilani kwenye eneo la usafiri wa anga. Uwanja usio wa kimataifa hauwezi kuachilia ndege kwenda kwenye uwanja wa kimataifa. Yaani huwezi ukaruka Kilombero, au sio?
Ndio.
Umeelewa? Ukaenda kutua Jomo Kenyatta. Ni lazima utue, utoke kwenye uwanja wa kimataifa kwenye uwanja.
uende
Sasa uwanja wa ndege wa Mwanza rasmi kutoka siku chache zilizopita, haizidi hata wiki mbili nafikiri. Ni uwanja wa ndege wa kimataifa. Corona ikitulia tu hapo midude itaanza kutua.
Inaanza kutua
ya kuchukua mizigo pamoja na abiria. Tunachokifanya sasa hivi ambacho kipo katika utekelezaji wa ilani hii na inayokuja ni ujenzi wa jengo kubwa la kisasa la abiria. Hiko ndio ambacho tunaendelea nacho. Lakini kwa maana ya uwanja imeisha. Na nafikiri nimemaliza.
Huyu kijana hapa alikuwa na maswali yake kama kijana.
Please, tafadhali. Nataka muulize maswali yote.
Sawa. Tuko vizuri. Na tunafurahi kitu kimoja. Mkurugenzi Bwana Eric Shigongo ametuongezea muda.
I knew it. Nilitaka kusemaje? Shigongo ni ndugu yangu. Kweli ananikamia muda. Mungu akubariki sana mkurugenzi. Ndugu Shigongo, asante sana.
Kumbe tuna muda wa kutosha.
Twende, ulizeni yote.
Haya, Karibu.
Ndugu Polepole, ninaamini kwamba kwanza katika tasnia hii ya siasa upo katika muda mrefu.